Program yetu ya kuhakikisha kwamba vijana wanapata ajira, ya kwamba kila ward tunajenga ICT hub. Na hapa Bomet mko na bahati kwa sababu tuko na mpango kubwa ya kujenga kiwanda ya teknolojia hapa Bomet, kwa sababu watu wa Bomet wako chonjo mbaya sana, eh? Mmesikia ya watu saa zingine wanafika huko kwa M-Pesa, na mnajua vile wanafanya. Sasa tunataka badala ya kwenda kwa M-Pesa ya watu, tunataka tuwafundishe teknolojia watusaidie kujenga uchumi wa Kenya using the technical platform. Tumeelewana? Tuko pamoja? Eh? Kabisa. Very good. Unasema mtanyorosha hiyo kazi mpaka ikae chonjo. Vile vile mimi nataka niwaeleze ya kwamba kwa program yetu ya Universal Health Coverage na county government tayari tuko na community health promoters 1,900, kwa sababu tumesema kila kijiji lazima kuwe na muuguzi ili tuanze kukabiliana na mambo ya afya pale mashinani. Saa hizi tunataka kila Mkenya ajisajili katika program ya Social Health Insurance Fund kupitia kwa Social Health Authority, ndio tuhakikishe ya kwamba tuko na rekodi ya kila Mkenya, ndio tuwezeshe kupanga vile matibabu itamfikia kila Mkenya, na tuweze kuweka makadirio ya kutosha kuhakikisha ya kwamba mpango yetu inawahusisha Wakenya wote. Bado tunapoteza Wakenya wengi ambao tungeweza kuwatibu kwa sababu hakuna mpango ya kutosha, na ndio sababu tulibadilisha sheria. Sasa tuko na sheria mara nne ya kusimamia mambo ya afya ya Kenya, so that never again will we lose any citizen. Hata wale wako na magonjwa yale yenye iko na kiburi ya kansa, ile ya hypertension, ile ingine ya diabetes, pia tumeweka mpango ya Chronic Illness Fund ambayo hawa pia watashughulikiwa, wataenda hospitali, watatibiwa na wataenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Watu wa Bomet, kila mmoja wetu ajisajili so that we can have records of all Kenyans. We already have almost 13 million katika NHIF. We want now to improve so that we have records of every Kenyan, we have details so that we can plan our health appropriately. Na hiyo kazi inaendelea, na nataka niwaulize nyinyi wote mjumuike katika hiyo kazi. Tumeelewana? Kila mmoja atajisajili. Ndio ukikuwa mgonjwa tukupangie madawa, tukupangie daktari, tujue watu ngapi wako Bomet, tujue mapato yao ni ya kiasi gani, ndio tuweze kupanga madawa, tupange madaktari, tupange mahospitali, tupange clinic, tupange level 4, tupange level 6, so that we have a coherent plan on how to manage the health of the citizens of our nation. Mimi nimefurahi kufika hapa kwenu. Mimi nataka niwaambie mambo iko sawa. Sawa sawa. Tuko pamoja? Na nimesema ya kwamba sisi ni nchi ya demokrasia. Mambo yetu tunaamua kwa amani kupitia kwa demokrasia. Ile hatuwezi kukubali taifa letu ni eti tuwachane na demokrasia twende kwa udikteta wa fujo, maafa, kuharibu mali na mambo ya kuleta anarchy katika taifa letu la Kenya. That one we will not do. Na ndio mimi nasema as a government we will protect our democracy, we will protect the peace and stability of our nation, and we will deal firmly and resolutely with those who are engaged in mayhem, in anarchy, in destroying people's property, in causing the death of Kenyans, and in causing the loss of property and looting in the Republic of Kenya. There is no place in Kenya. There is no place in our democracy. There is no place in our law or constitution for anybody to have a free license to visit mayhem, anarchy, death, and violence on the people of Kenya. We have a government to ensure that life and property is safe and secure, and we will do it.
Ama mnasema tuwaache wakora watuibie, wavunje mali yetu, waharibu amani? Na nimewaeleza, kama kuna watu wako na mpango tofauti, sisi tuko na mpango ya mambo ya elimu ya watoto wetu inajulikana. Tumewaajiri walimu 56,000. Tumeweka funding model mpya ambayo inashughulikia Wakenya na tumeongeza pesa ya kilimo. Tumeongeza na pesa ya elimu. Tumepanga mambo ya kilimo. Mbolea imekuja 2500. Tumezalisha chakula ya kutosha. Kahawa wanalipa bora zaidi. Chai wanalipa bora zaidi. Maziwa inalipwa bora zaidi. Tuko na mpango ya kupanga ajira ya vijana wetu. Tuko na program ya housing. Tuko na program ya market. Tuko na program ya hostels. Inaendelea katika taifa letu la Kenya. Wakenya saa hizi 160,000 wameajiriwa kwa program ya housing. Wakenya 150,000 wameajiriwa kwa program ya digital jobs. Hawa watu wengine tunataka tuwaulize, badala ya kulete fujo, badala ya kulete vita, badala ya kuharibu mali na kuiba mali ya wananchi, mtuambie mpango yenu tofauti na yetu. Wakenya wataamua mpango gani ni bora kuliko ingine. It is obvious that we cannot replace our democracy and the transformation and the plan we have today. We cannot replace it with mayhem, with anarchy, with destruction of property. It is not possible. We are intelligent people in Kenya and we know what we want. And I have said, those who are sponsoring, those who are marketing, those who are orchestrating this violence, they cannot continue to be faceless. They cannot continue to be nameless. They cannot continue to be formless. They cannot continue to be anonymous. Let them step forward and tell us, what is this violence going to achieve in the Republic of Kenya, and what is their plan beyond this violence? Si namna hiyo? Yes. Wasituambie tu wanapanga maandamano ya fujo. Watuambie hii fujo, maandamano ya fujo, maafa ambayo inaendelea, ile uharibifu ya mali, ile mali watu wanachomewa, hiyo mpango yote itafika wapi na itasaidia nini na itasaidia nani? Na ndio nimesema, going forward we will protect the nation. Going forward we will protect the nation. We will protect life. We will protect property. We will stop the looters. We will stop the killers. We will stop mayhem. We will stop anarchy, because Kenya is a democracy and we want a peaceful, stable nation. And our issues are resolved using democratic means. Ama mnasemaje watu wa Kenya? Mnasema tusimamishe hii fujo na tusimamishe hii vita na tusimamishe maandamano ya maafa na maandamano ya kuharibu mali ya watu. I want to promise you it's going to stop. Enough is enough. Ama mnasemaje? Si imetosha hii maneno? Walisema tusipitishe finance bill. Mimi nimewacha finance bill. Nikawaita, wakanasema hawataki kuja kuzungumza na mimi. Wakaniambia niende huko kwa X. Mimi nikaenda kwa X. Wakatoroka huko, hawakukuweko. Wakaniambia tuitishe mazungumzo. Nimeitisha mazungumzo, wamekataa. Nimewaambia, wanaendelea kusema wao ni faceless, wao ni formless, sijui wako nini. Mimi nimewaambia sasa, my friends, I have given a chance to everybody to say whatever they want. It cannot continue like this. The country is much more important than any group of people. We must stand together as a nation, protect our nation, and make sure that Kenya is a democracy. Tunaelewana ama namna gani jameni? Tuko pamoja? Watu wa Bomet, mnasema tuwe na amani? Mnasema we want peace? Eh? Mnasema you want peace? Turudie, we want peace. Mnasemaje? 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 Hebu nisikie tena. Tunataka amani, sio? Sasa sisi tunataka amani. Mtu akiwa na maneno akuje kwa mlango ya mbele atuambie ako na mpango mbadala, auzie Wakenya, Wakenya wataamua. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana kufika hapa nyumbani na Ati mnasema nisiogope? Eh? Mimi niko chonjo, my friends. Ni vile tu majukumu ya kuendesha Kenya ni mazito na lazima ni balance mambo mingi. Lakini mimi nataka niwahakikishie tunataka amani, tunataka kupeleka taratibu taifa letu la Kenya na Kenya itafaulu. Kwa hivyo, kola ng'alal kutit? Ara ngotinye ng'alek, kamwa ng'alek chechang. Ako alechoki, kongoi mising amu kobwa. Ako aribe emet. Mosich wasiwasi, mami ng'ala. So, kimache kityo ngoni kebe oret nebo kalyet. Ak kekweri oret eng panganet nebo bandap tai nebo emet. Ng'alecha kamwa tugul, akot wabunge ichukwok. Ko biik chekikikoshine, kamwa ale beek chebo Posto eng yun che kiakokwaman. Ko kiawe ang'ololchi president nebo China kokekoshine. Ko kokonech shilling billion 15 chekiteke bechotok. Anyone nyotou teksonotok amait Christmas. Asikobit kenyoru beek eng Bomani, nusu nebo Bomet konyoru beek kong'ete Posto ak kebeberta nin bo Kericho akoi Kapkatet. Ko kinyeketeche Posto inotok, ko kenyoru approval ain nebo bandap, nebo ng'alechatak. Mi ng'alek panganet nebo bandap tai nebo ng'alek chechang chekimoche kekweri boisionik koba tai. Kijanaek chemi yu chechang komeche boisionik. Unot anan maunot? Kemeche, kikimwa eng Kalenjin kele kisete katam ak tai. Kimeche ngebe housing, onyoru boisiet. Nyekeba digital jobs, onyoru boisionik. Kemi keteche market, omi yundok. Kemi keteche hostel, omi yundok. Kemi ng'alekab export of labor, omi yundok. Kemi ng'alekab industrialization, manufacturing, value addition, agro processing, omi yundok. Asikobit kepangan boisionik amu bichu tugul chu somani, kemeche kepangan ole benditoi tai. Ako serikalini, this is the only government that we have a plan that is deliberate, that is intentional on how to create jobs for young people in Kenya. And we have that plan and we are going to succeed. Kakekoshine, atinye kandoik chechang chemi yu. Atinye mjumbe nebo koroni kekure Arap Sigei. Orobokyi Arap Sigei. Kitinye governor nebo koroni Arap Barchok. Orobokyi. Kitinye Isaac Ruto ne commissioner. Orobokyi. Kitinye senator nebo koroni, orobokyi. Kitinye mjumbe nebo Bomet Central. Kikure ng'o? Kilelis. Ongen i? Orobokyi. Kitinye mjumbe nebo Kipkelion West. Acha, ma Cherorot, Cheborot kobo Kipkelion East. Kitinye Cherorot nebo Kipkelion East. Ak ketinye Nyikanet nebo Kipkelion West, orobokyi. Kitinye Sonko nebo koroni. Mbunge nebo olimbo Kericho. Mbunge nebo Kericho, Sonko nebo Belgut, orobokyi. Kitinye Arap Limo, orobokyi. Kitinye Ngong nebunu Narok, orobokyi. Kitinye Yegon, mbunge nebo Bomet East, orobokyi. Kitinye Aaron Cheruiyot, leader of majority nebo Kenya, nebo Senate nebo Kenya, orobokyi oroni. Kitinye Sossion Wilson, nominated MP. Kitinye deputy governor nenyo nebo Bomet, orobokyi. Kitinye Mrs. Korir Chelalemet. Anan kiaole Chepkosa. Chepkosa anan Chelalemet. Aya, kitinye Brighton Yegon, mbunge nenyo nebo olimbo Konoin. Aya, kitinye Mandasi Victor, mjumbe nebo Chepalungu, mpigeni makofi. Tuko na Aurelia ambaye ni PS wangu katika ofisi ya PCS. Tuko na Mwangi Kiunjuri, mbunge wetu wa kutoka Laikipia, mpigeni makofi. Tuko na mbunge wetu KJ, mbunge wetu KJ wa kutoka kule Dagoretti, Nairobi. Tuko na Mutai hapa, mbunge wetu wa kutoka Kuresoi. Tuko na Bwana Langat, seneta wetu wa zamani. Tuko na Chimera. Huyu Chimera ni nominated senator wetu wa kutoka Kwale. Nominated senator wa UDA.
Tuko na nani sasa? Tuko na spika wetu jameni, mpigeni spika makofi, spika wetu wa Bomet County Oroboki, na tuko na PS wetu Mang'eni Oroboki, na tuko na watu wengine wote. Akanyun mokorek is okwek che makwek che obou komomi akwek area. So ameche ale kongoi mising. Aya, tuko na James, sijui James ni nani? Na niko na waziri wangu wa barabara anaitwa Davis Chirchir. Wapi makofi ya Davis Chirchir nisikie? Sawa sawa. Bas, asante sana, Mungu awabariki. Ngoberurok Kamuktaindet ak kokaenake ak oset ak obor. Mungu awabariki sana. Thank you very much. God bless you.